Tuelekee mkoa wa Bonde la Ufa na ni kwamba wanaharakati wa mazingira katika kaunti ya Nandi wameanzisha mpango wa kuhamasisha na vilevile kuwashirikisha wanawake kikamilifu kwenye utunzaji pamoja na uhifadhi wa misitu kama njia moja ya kupambana na mabadiliko ya tabianchi. Mpango huu unalenga kuwawezesha wasichana shuleni na hata wazazi wao wa kike kuwa katika mstari wa mbele kwenye masuala ya kuhifadhi mazingira. Mkurugenzi wa mamlaka ya NEMA nchini Dr. Loice Chemenjo amesema kuwa wanawake wana nafasi nzuri kurejesha misitu iliyoharibiwa kupitia upanzi wa miti. Wakizungumza katika hafla iliyowaleta pamoja wanawake mbalimbali na wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ACK Kapkoeli iliyoko eneo bunge la Aldai katika kaunti hiyo ya Nandi, wanaharakati hao wamewahimiza wanawake kutumia kila njia kutunza mazingira ikiwemo masomo, kilimo, talanta na hata biashara zao kufanya utunzi wa mazingira.
Inaitwa silviculture. It is a way of business if you can invest in planting trees in your farm or creating a woodlot. And that is not only for men. Even women should be given a portion of land to plant trees, because eventually we will protect our ecosystems, we will protect our watersheds, we will protect our nation.
The same way they are being nurtured by their parents, it's the same way that they should nurture the environment. And that is what everybody else that has attended today's forum should take home. Let's all conserve and nurture the environment for the future generations, and let's teach our children and the young ones to know that the future does not just depend on the older generation, but rather on everyone else.